Kwanza hapa ni wajanja wawili. Unajua Mwisraeli ni mjanja na mzungu ambaye ni Mkristo pia, kila mmoja ana mipango yake. Wazungu kama wazungu wengi ni Wakristo, lakini Mwisraeli alivyowazidi kete wazungu ni kwamba akawatengenezea uzayuni ambao ni uzayuni ni fikra ya Kiyahudi ambayo hii inawaaminisha watu kwamba Israeli ndio taifa teule, Israeli taifa kubwa, Israeli ndio watakatifu, na baadhi ya watu umeona wameingia katika mkenge huo wanaamini. Sasa kwa jambo hilo sasa Mwisraeli anatumia nguvu tu ya Wakristo ili afikie lengo, lakini nyuma kuna agenda ya kidini kwamba mimi nishadhulumiwa muda mrefu, na lengo la Mwisraeli ni kulipiza kisasi wazungu walichomtendea kuanzia wakati wa Roman Empire, kuanzia Ulaya wanapigwa mpaka vita ya pili vya dunia. Mwisraeli anatafuta nguvu, lakini atafikiaje kwenye malengo? Anawatumia wazungu wale wale ili afikie malengo yake. Lakini wazungu nao hawako kwenye dini sana, ila tutasema ni dini kwa sababu wazungu wana kitu kinaitwa utamaduni wa magharibi. Mzungu hasa kwenye malengo yake hasimami kwenye dini, mzungu yuko kwenye utamaduni wa magharibi ambao hata sio Ukristo, ni upagani.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada tukiongelea Irani. Leo nitaka niulize swali moja ambalo huwa linasumbua sana watu wengi. Tumeona kule Venezuela Trump aliingilia, Marekani ameingilia. Tunaona huku Irani Marekani anaingilia, na ile zile pale tunasema zile kama Marekani, Uingereza, Ufaransa, zile zote ni empire za Mrumi, maana yake ni upande wa Wakristo. Wanavyokuja wanaingilia kwenye haya mataifa mengine, wao ni kina nani hasa? Yaani wao wana nguvu gani ya kusema waingilie kwenye mataifa mengine, wakati tunasemaga hizi nchi zote zenyewe ni sovereign state, kwamba kila nchi ina utawala wake kamili na kila nchi inajitegemea vile inavyotaka yenyewe. Kwa nini ikionekana raia wanaandamana nchi fulani, Marekani anafika anaingilia, au NATO anafika wanaingilia? Kwa nini wasiache watu wadili wao kwa wao ndani ya nchi yao wao?
Naam, yani swali zuri, lakini kimsingi unatakiwa uelewe baada ya vita vya pili vya dunia zile nchi nne ambazo zilishinda vita ya kwanza ya dunia ndio zikawa ni wababe duniani, yaani Marekani yenyewe, Urusi, Uingereza na Ufaransa ambazo zilikuwa zina kura turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baadaye akaongezeka China miaka ya 70. Kwa hiyo hawa huchukulia kwamba duniani wao ndio wakubwa, hizi nchi nne sasa hivi zimekuwa tano. Ndio maana nchi hizi zinaweza zikafanya chochote katika ulimwengu huu, kwamba zina haki ya kulinda usalama wa dunia. Wenyewe ndio nchi ambazo zimestaarabika, nchi zingine zote ziko underground. Sasa wewe ukitaka kujionyesha kwamba na wao una nguvu, wanakudhibiti. Ndio kinachofanyika pale. Na huko Venezuela ni kile kile tu, kwamba Venezuela ni mtoto ambaye anatakiwa awe mtiifu kwa kaka zake. Sasa Venezuela wakati wa Hugo Chavez, yule rais wa mwanzo, acha ndio alikuwa mjeuri kweli kweli, na ndio aliwatimua makampuni ya Marekani pale ya kuchimba mafuta. Kwa hiyo Wamarekani kile kitu walimaindi, wakaona mtoto kashakuwa jeuri, walijaribu kumweka vikwazo, wakaja mpaka zama za Maduro wanaweka vikwazo. Wameona vikwazo kama havifanikiwi kwa wanavyotaka wao, wameona bora waende wamchomoe yule jamaa pale. Na jana nimesikia yule rais wa Venezuela anasema amechoka sasa. Kila siku anapokea amri kutoka Marekani, anasema sasa hivi kachoka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nchi zote duniani zinatakiwa ziwe chini na zikubali unyonge, ziweze kuwa katika hali ya usalama. Na ndio maana unaona kwamba kuna unafiki ulioko duniani. Kuna baadhi ya nchi zina nyuklia, wazungu wamekaa kimya. Na kuna baadhi ya nchi zingine hutakiwi kuwa na nyuklia. Kuna mantiki gani leo Pakistani ana nyuklia, India ana nyuklia, na hawa hawako katika zile nchi kubwa duniani. Israeli pia nyuklia nazo, lakini hakaguliwi wala kuna mtu anakwenda kukagua vinu vyake pale, kwa sababu ni mtoto wa mheshimiwa. Na India na Pakistani ni watu wa Marekani. Ila tatizo kubwa linakuja kwamba hizi nchi zingine zimo katika mrengo mwingine ambao mrengo huu unakinzana na huu mrengo wa watu wa magharibi, na ndio maana umesikia kuna nchi zinaitwa BRICS.
Ndio.
Ni kama wanataka kutengeneza mfumo mwingine wa dunia. Ushafahamu? Ni kama kuna kitu hicho kinatengenezwa sasa hivi duniani. Umeona hata Trump sasa hivi kuna nchi anazikusanya.
Ndio.
Anasema ni baraza la amani la dunia. Watu wengine wana mashaka kwamba pengine wanataka kutengeneza Umoja wa Mataifa mwingine. Kwa hiyo ni sasa hivi ile hali ya kutokuaminiana haipo, lakini kimsingi sababu kubwa hasa Marekani na nchi hizo kuingilia nchi zingine ni kwa sababu ya ubabe. Hata Urusi ameingia Ukraine. Ukraine ni taifa huru lenye mipaka yake inayotambulika na Umoja wa Mataifa, lakini Mrusi amevamia kule upande wa mashariki, amechukua majimbo kama ya Donbas, Donetsk, ameakata, amepigisha kura za maoni kule, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za kimataifa.
Ndio.
Dunia imekaa kimya. Na leo Trump anamwambia Zelensky akubali kwamba yale majimbo ayaachie ili apate amani katika nchi yake. Sasa ikiwa mtu leo anaenda anamega nchi ya mtu, anakata vipande, wanapiga kura za maoni, anachukua. Na Marekani huyo na Mrusi wao wanajuana, ni Waarabu wa Pemba wale.
Umeona Marekani anaambia Zelensky akubali.
Ndio.
Sasa haya ndio matatizo yaliyopo, na hizi nchi ndio zinatuletea matatizo duniani. Hizo nchi kubwa kubwa hizo, awe Mfaransa awe Mwingereza, hata matatizo yetu leo tunapambana nayo hapa, hao ndio wanaosababisha au waliyasababisha tangia mwanzoni, wakati wanaunda taasisi za Umoja wa Mataifa, taasisi hizi za usalama, taasisi za fedha, hata mipaka yenyewe waliotengeneza ni matatizo, kwa sababu wanasema hata Afrika ilivyochorwa katika ramani ni ndogo kuliko uhalisia ulivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana matatizo na wana mipango na wana mambo yao ambao wanayakusudia. Kwa hiyo Muirani hajawa mtiifu.
Okay.
Kwa hiyo hata hicho unachosikia ni mazungumzo yanayoendelea sasa hivi.
Ndio.
Marekani anataka Irani awe asalimu amri, yani awe mtiifu. Marekani akisema aseme ndio baba umesema. Hapo atakwenda vizuri. Tatizo la Irani ni mbishi, akubali.
Okay.
Akiambiwa hivi anasema a, kuna sheria ya kimataifa. Marekani afuate sheria ya kimataifa. Sheria ya kimataifa unatakiwa ufuate wewe.
Yeye amekutengenezea wewe.
Ehe, sio yeye, yeye afuate. Na ndio maana hata mahakama ya kimataifa Marekani anawekea majaji vikwazo kwa sababu umemshtaki Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli.
Okay.
Anawekea vikwazo wale kwa sababu unamshtaki mtoto wa bosi. Wanawekewa vikwazo. Lakini akishtakiwa mtu mwingine, Marekani anatoa pesa apelekwe mahakamani. Na ndio maana sasa hivi kuna matatizo makubwa katika ulimwengu kwa sababu kuna unafiki mwingi sana katika siasa za kimataifa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, lakini nikiangalia hapo hapo kwa mfano hizi ni kama bloku mbili zinakuwa zinapigana. Yaani ni kama bloku ya wale wa magharibi na hawa wa mashariki. Lakini hawa wa mashariki ni kama hawasaidiani. Kwa mfano, nilikuwa naona kama mwanzo mahusiano ya China, Urusi, Irani yapo vizuri, wameshirikiana tena kama wawa Urusi na Irani wameshirikiana kwa muda mrefu tu. Na hata katika vita kadhaa walikuwa wanashirikiana. Ila hapa linapokuja kumkuta Irani, hatumuoni Urusi yeye akitoa matamko yoyote. Wakati kwa Marekani alivyo na urafiki wake wa moja kwa moja na Israeli, ikitokea tu kuna chochote kinamtokea Israeli, yeye huwa anaingilia kati. Labda kwa nini inakuwa hivi? Na maana Urusi hana hizo nguvu ambazo anatuonyeshaga anazo, au labda tu Irani ndo hataki kusaidiwa.
Kwanza tuelewe vizuri, Mrusi ni mzungu.
Okay.
Na wazungu hakuna mataifa ambayo yanaishi kwa umoja kama mataifa ya Ulaya.
Okay.
Tangia zamani sana kihistoria, tangia wakati wa Roman Empire. Roman Empire ulikuwa ni utawala mkubwa ambao ulianzia Afrika Kaskazini ukaenda mpaka Ulaya yote ukawa ni nchi moja.
Okay.
Utawala huu ukaenda mpaka baadaye tena ulivyoanza kuvunjika ukarudi tena chini ya utawala wa kanisa wakati wa Dark Ages, wakati wa giza.
Okay.
Kanisa likatawala pale, likanani, likawa limetamalaki pale katika Ulaya. Hata baadaye baada ya kanisa kuangushwa baada ya mapinduzi wa Faransa, bado nchi zilikuwa zinaungana Ulaya. Hata Ujerumani haikuwa na nguvu, ilikuwa ni muungano kuanzia mwaka 1760 hivi wakaanza kuungana mpaka 1771 ndio Ujerumani ikawa ile ya shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo wazungu ndio wenye desturi ya kuungana, na hata wazungu sasa hivi leo ikitokea jambo wanashirikiana wote. NATO ni muungano wa wazungu.
Okay.
Hata ile Soviet Union wale wazungu, ile Russia ni federation, zimeungana nchi chungu mzima mle. Hata Marekani, United States of America zimeungana nchi 52. Kwa hiyo hakuna watu ambao wanaongoza duniani kwa kuungana kama wazungu, na hicho ndicho kinachowasaidia. Kwa hiyo ndio maana wazungu wanashinda kwa sababu hiyo. Ndio maana hata vita zote, hata Saddam Hussein amepigwa na wazungu, NATO zaidi ya nchi 40.
Okay.
Gaddafi vile vile amepigwa na NATO hiyo hiyo. Kwa hiyo Marekani haendi peke yake. Yaani wale wazungu hata kama leo Trump anasema anataka kuvamia sijui kisiwa cha Greenland, wanagombana, lakini likija swala la wazungu wanashirikiana wote.
Okay.
Wanashirikiana. Na hizo nchi zingine unazosema sio kama China hazina asili ya muungano. Wala Waarabu hawaungani.
Okay.
Wala Waafrika hawaungani. Na wewe umeona hata sisi Waafrika tangia wakati wa kina Kwame Nkrumah wa kina Nyerere tumeshindwa kuungana.
ndio
Kwame Nkrumah alitaka tuungane Afrika kwa mara moja, tuwe nchi moja, United States of Africa. Nyerere akasema hapana, tuungane vipande vipande, baadaye tutaungana. Ndio zikaanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kanisa zile ECOWAS, Central Africa, zile Jumuiya ya Afrika ya Kati. Ni wazo la Nyerere kale limeshinda pale.
Okay.
Kwa hiyo hatukuungana kwa sababu sisi Waafrika hatuna asili ya muungano, hatupendani. Wazungu wanathaminiana sana, na ukitaka kulijua hilo, angalia hata pale Afrika Kusini. Wale ANC walivyoanza kuja na wazo kwamba wale Waafrika nao wanataka umiliki wa ardhi, angalia Trump alivyofanya.
Okay.
Akasema Afrika Kusini wanaua wazungu, kitu ambacho si sahihi. Na mpaka leo kuna bifu, umeona hata kwenye mkutano wa G20 uliofanyika Afrika Kusini, Marekani hawakwenda.
Okay.
Kwa sababu madai yake ni kwamba wazungu wananyanyasika. Na juzi kikao kinachokuja cha G20 kinafanyika Marekani, Afrika Kusini amejitoa, haendi. Kwa sababu ana bifu kubwa sana na wazungu. Kwa sababu gani? Anagombana na anakorofisha wazungu ambao si raia pia hata wa Marekani. Lakini maadamu ni wazungu tu wanateteana dunia nzima. Tatizo liko kwa Waarabu, tatizo liko kwa watu wa Asia na sisi wa Afrika. Lakini kwa upande huo wazungu wako vizuri, wao wanasaidiana sana. Katika umoja.
Sawa, ndo nilichokuwa nataka ndo tufike kwenye hili swali la hawa raia ambao wa Irani. Wao wanaandamana labda kwa ajili ya mateso viongozi wao wanachowafanyia wanaona sio sawa. Hawakubaliani na baadhi ya sheria au vitu ambavyo vinafanyika ndani ya nchi kama kuna ufisadi au kuna nini. Lakini je, huwa wanajua kama kuna nguvu ya nje? Kuna nguvu ya nje ambayo inakuja kutumika pale, ambayo hiyo nguvu ya nje ikishinda bado wao wataendelea kuteseka vile vile kama tulivyoona ushahidi kutoka pale Libya. Kwa sababu Libya napo tuliona waandamanaji walikuwa wengi sana. Ila baada ya kumuondoa Gaddafi sio kwamba wamefurahi tena, wameendelea kuteseka.
Naam, na hata Irani ni kadhalika, ni hivyo hivyo. Yaani wale wananchi wa Irani uelewe vizuri kabisa. Pale Irani kuna wananchi ambao hawataki ule utaratibu ambao umewekwa wa Kiislamu ambao uko pale, hawautaki. Ndio wanaandamana uje mfumo wa kisekula ambao haufungamani labda na dini. Wapo wanataka hilo kundi. Sasa katika maandamano hayo kuna maisha magumu. Irani watu wengine wanataka nani angalau wapate wahueni wa maisha. Lakini likija swala la Irani kushambuliwa, Wairani wataungana. Yaani Wairani walivyo ni kama Wasomali, ukiwashambulia wakati unawashambulia wanaungana, wanapambana na wewe. Ukiondoka ndio wanapigana tena. Kwa hiyo na Wairani mfumo wao ni hivyo hivyo. Kama leo Marekani atashambulia Irani, Wairani wataungana wote. Kwa sababu Wairani ni watu ambao wameelimika. Wana elimu kubwa sana. Ni watu ambao wana utambuzi. Wanajua kabisa kwamba hapo mfumo ule Marekani akiingia pale kitakachotokea wanakijua vizuri sana. Ila wao wanataka mabadiliko ya ndani tu. Kwamba hata yule mzee Ayatollah aondoke, labda na kundi lake la wahafidhina wale wa kidini wapishe. Lakini akija mtu mwingine anaweza kaendeleza misingi ile ile ambayo ipo tayari wanayo. Kumbe hawajui kwamba anaweza akaondoka yule mzee na mfumo ulioko wazungu wakapata mwanya wa kuingia pale wakawa kwenye maisha magumu zaidi. Hilo sasa ni tatizo na inawezekana, ndio maana serikali imeamua kutumia nguvu kubwa. Na umeona hata kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanaungana upande wa wanaandamana upande wa serikali.
Ndio.
Sasa sijui, na mimi ninaona kwamba kundi kubwa lina support serikali. Kwa sababu wangeamua wananchi wote kuingia barabarani, Iran isingeweza kuwaua wananchi wote pale. Na ndio maana hata wakati wa utawala wa Shaha watu waliandamana nchi nzima, ikabidi utawala uondoke. Kwa sababu 90% ya wananchi walikuwa hawataki, walikataa. Lakini hapa inaonyesha maandamano hayo sio wananchi wote. Kwa hiyo Wairani wengi wanajua kabisa kwamba kweli tuna maisha magumu, mazingira sio rafiki sana, lakini zimu ilikujualo halikuli likakusha, bora huu utawala kuliko huo mwingine. Ndio kilichofanyika pale. Na Wairani wamejifunza kwa Wapalestina walichofanywa na Waisraeli. Israeli amevunja nchi yote, amebomoa nchi yote, mpaka makaburi anapiga sasa hivi kuondoa utambulisho wa Palestina. Kwa hiyo na Wairani nao wajue vizuri kwamba itakapokuwa utawala umeanguka na ikawa hakuna hali inayoeleweka, hali itakuwa ni ngumu sana. Na Muisraeli hana urafiki. Na yani Muisraeli alivyo, kama angekuwa na uwezo hata sasa hivi angekuwa anampiga Muirani, lakini anaogopa. Bila shaka vita ya siku 12 ilikuwa ni ngumu vile vile. Japokuwa hayasemwi haya, lakini inaonyesha wazi kwamba Waisraeli walipata madhara makubwa ya vita vile, na wananchi wengi pia hawataki. Kwa sababu hili ndio jambo kubwa sana ambalo la sasa hivi linafanyika pale.
Tunaonaga kwa upande wa tuseme sisi watu ambao tupo nje ya hizo sehemu ambazo zinapigana, tunaona watu wana take sides, wanakuwa na upande wengine yani kuna watu wengi sana siku hizi wapo upande wa mashariki kwamba Irani wakiungana na Mchina wakiungana na Mrusi wanaweza kuwapiga wale upande wa Marekani. Wewe kwa wewe unavyoangalia hizi vita zinavyofanyika, kweli kuna uwezekano siku Irani akampiga Marekani au hata Urusi akampiga Marekani kweli? Kwa sababu wengine wanasema ni propaganda, wengine wanasema ni kweli inawezekana, na wanakaa kabisa upande na wanatamani kabisa ikiwezekana Marekani aangushwe aje mkubwa mwingine.
Hilo likitokea itakuwa ni vita tatu ya dunia, kitu ambacho hata Mrusi mwenyewe hakitaki kitokee. Kwa sababu matokeo ya vita ikitokea, kwa mfano vita tatu ya dunia, na maana itabidi lazima upande mmoja ushindwe, ili upande mwingine sasa ndio utawala dunia kwa 100%. Kitu ambacho nchi zote zinajaribu kuepuka hicho kitu, hata Mrusi hataki. Na ndio maana umeona hata Mrusi amesema wazi kwamba hatopeleka askari Irani, wala China hawezi kupeleka askari Irani. Atakachofanya labda ni kupeleka baadhi ya silaha. Lakini sio mwenyewe kupeleka askari. Yote hiyo ni kukwepa makabiliano ya moja kwa moja Baina ya yeye na nchi za magharibi. Na hata pale Ukraine, Marekani haendi moja kwa moja, anapeleka silaha na mamluki. Wale magaidi wote ambao walikuwa maeneo ya Syria, maeneo ya sehemu mbalimbali duniani, Marekani anakusanya anawapeleka kule. Lakini anapeleka silaha, anapeleka na pesa, lakini mwenyewe haendi kumkabili Mrusi moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo vita vinavyopigana vya makundi. Na hata Mwirani anapigana na Israeli kila siku, akitumia makundi ya Houthi, akitumia makundi ya Hezbollah, akitumia na makundi yaliyoko Iraki yanayoshambulia. Kwa hiyo vinakuwa ni vita si vya moja kwa moja. Kama yalivyokuwa mazungumzo hata ya Marekani na Irani, sasa hivi wanafanya mazungumzo lakini wanapitia nchi zingine za mawakala. Kwa hiyo hilo haliwezi likatokea Mrusi akaenda kumshambulia Marekani kwa sasa hivi.
Kwa dalili iliyopo naona kama kutakuja kuwa na amani kweli, kwa sababu kama mazungumzo hizi vita na mazungumzo tunaonaga dalili zinafanyika mara nyingi sana. Unaona kweli kutakuja kuwa na dalili, labda Mrusi akiamua kwamba na Mwirani akiamua kwamba sasa nakaa na Marekani tunakubaliana, wanaweza kafikia kweli mwafaka mzuri, kwa sababu Irani naye anajiona mkubwa, japokuwa Marekani anajua anamdharau Irani, lakini Marekani tayari anajiona mkubwa kabisa wa juu. Unaona kweli kuna uwezekano hawa watu wakamaliza haya mambo mezani?
Haya hayawezi kuisha kwa sababu Marekani na Irani kuna vitu havisemwi. Yaani Wairani wenyewe wana fatwa iliyotolewa na huyo Khamenei ambaye ni imamu pale, ni kiongozi wa Irani. Yeye kashatoa fatwa. Tukisema fatwa Kiislamu maana yake ni tamko la shekhe la mtu anayeaminika, mwanazuoni.
Okay.
Ashasema kwamba kutengeneza silaha za nyuklia Kiislamu ni haramu, kwa sababu ni silaha za kufanya maangamizi mengi.
Okay.
Kashatoa fatwa kabisa. Na Wairani wanasema hatutengenezi silaha za nyuklia kwa sababu huu ni msimamo wetu wa kidini.
Okay.
Lakini Marekani anajua kabisa, Marekani na Israeli anajua kwamba Irani ana silaha za nyuklia.
Okay.
Ila sababu kubwa ambayo haisemwi ni kwamba pale hapatakiwi, ile eneo ni eneo tete, halitakiwi kuwa na nchi mbili ambazo zina uwezo.
Okay.
Kwa hiyo hata leo Muirani akikubali kwamba nyuklia ameacha na akakabidhi hizo kilo 400 za uranium, sio akapeleka Uturuki, akapeleka wapi, Israeli atakuja na agenda nyingine kuhusu makombora.
Okay.
Wakikubali agenda ya makombora ya Irani, itakuja agenda ya tatu sasa, jeshi lako ni kubwa sana, punguza jeshi. Kwa hiyo madai hayataweza kuisha pale.
Okay.
Na tatizo kubwa hapa ni Waisraeli ambao wao sasa wanashinikiza Marekani. Na umeona sasa hivi Waisraeli wanasema katika mazungumzo yanayoendelea sasa hivi wanataka uwezo wa makombora wa Irani uondoke. Na vita sasa hivi kama itatokea itakuwa ni ngumu, kwa sababu Irani sasa hivi ana makombora yanapiga kilomita 6,000, kilomita 10,000. Ina maana sasa hivi kama NATO Marekani wataingia kuipiga Irani na washirika wake, tutashuhudia kwa mara ya kwanza miji ya London inaungua moto na Paris. Irani ashakuwa na teknolojia ya makombora yanafika katika miji hiyo. Na kama aliweza kushambulia miji ya Israeli, ina maana anaweza kupiga Ujerumani, anaweza akapiga maeneo yote hiyo, Brussels akachapa. Kwa hiyo ndio maana Irani wakasema vita safari si ya kawaida.
Okay.
Itakuwa ni vita kubwa, na nafikiri wazungu wenyewe ndani kwa ndani wa hilo wanalijua, na ndio maana wanajaribu kushinikiza. Ndio maana yule kiongozi wa Irani kasema kupeleka meli nyingi Mashariki ya Kati, hivyo ni vita vya kisaikolojia, ni vita vya kuwatisha watu. Yaani mfano wake nyewe mkiamka mnakwenda Kariakoo, kila sehemu wanajeshi na wanajeshi, malori kila sehemu ya maeneo ya mitaani, polisi na magari, mambwa. Watu si wanaogopa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio vita ambavyo wanafanya Marekani. Kwa hiyo Irani amesema wala wananchi msiogope, hiyo ni vita vya kisaikolojia. Lakini Wairani wenyewe wanajua kabisa kwa hali iliyopo hawawezi kuishambulia Irani moja kwa moja, na wanaweza wakashambulia wakaipiga Irani wazungu kwa uwezo waliokuwa nao. Ila wazungu wanazingatia madhara.
Okay.
Unaweza ukampiga ndio, lakini je, matokeo ya vita hivyo, inawezekana meli za Marekani zikazamishwa zote baharini, baadhi ya nchi kama Saudi Arabia zikapigwa zote zile, kitu ambacho hata huwezi kujua. Baada kama Saudi Arabia ikishambuliwa, wanaweza kufanya propaganda.
Ndio.
Wakaenda wakapiga msikiti wa Maka, wakasema Irani ameshambulia msikiti wa Maka, Waislamu wengine wakaingia vitani. Yanaweza katokea machafuko makubwa sana maeneo yale, na ndio maana hilo lote linazingatiwa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema hata Saudi Arabia, Qatar na nchi zingine zimemwambia Marekani usitumie anga letu, kwa sababu kwa kufanya hivyo huyu jamaa hana muamana, atashambulia mpaka huku. Na Wairani washasema kwamba safari hii bwana, vita vikianza sisi ndio tutakaomaliza. Kwa hiyo si jambo la kitoto, ile vita ni ngumu, na nafikiri hata Marekani baadhi hawapendi vita kama hiyo.
Okay.
Kwa sababu ni vita ambavyo ukivianzisha vitakuwa vya muda mrefu, na Marekani sijui kama wanatamani vita ya muda mrefu kama ya Afghanistani.
Vita ambayo itawagharimu pesa nyingi. Na Wairani ni Waajemi, kukubali kushindwa hawawezi. Ni watu ambao ni wabishi, wana historia kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu hata ukisoma historia kuanzia karne ya 11 mpaka karne ya 12, wakati wa utawala wa Seljuk, kabla ya Ottoman Empire, wakati Waturuki wanaanza kutawala tawala, wanapigana na Wamongoli, upande wa masultani walikuwa Waturuki na jeshi, lakini upande wa usiasa walikuwa Wairani ndio walikuwa wanaongoza.
Okay.
Kwa maana hata upande wa siasa wakati wa Ottoman wale viongozi wale majiniazi wengi upande wa siasa walikuwa ni Wairani. Hata kuna kipindi fulani wakati wa Seljuk kabla ya Ottoman, karne ya 11 12, makao makuu ya utawala wa Seljuk ilikuwa ni Irani, mji unaitwa Isfahan, wakati wa Malik Shah. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho hawa walikuwa wanashirikiana na Wairani. Hata Ottoman imepata nguvu sana baada ya kushirikiana na hawa Wairani. Kwa hiyo ni watu ambao wana akili Wairani, si watu wa kawaida. Ni watu ambao wana akili, na hata ukisoma historia ya Uislamu inaonyesha wazi Mtume Muhammad alipigana vita, Waarabu wote waliungana.
Okay.
Walitengeneza NATO ya Waarabu. Wakaungana nchi zote, na Myahudi alikuwemo ndani.
Okay.
Kipindi hicho Wayahudi wako Madina, kule Yerusalemu walishatimuliwa, lakini pale Madina walikuwa wana ngome, wana majeshi na kila kitu. Wakashirikiana wakaunda jeshi la askari 10,000. Wakaja kuzingira mji mdogo wa Madina. Waislamu wana askari 3,000. Vita ikawa ngumu sana. Mji umezingirwa. Hakuna kinachoingia wala kilichotoka. Kwa hiyo hata mzingiro ule unaona umetokea pale kwenye bahari ya Irani haujaanza leo. Mtume alizingirwa pale wakati wa vita vya Al-Ahzab.
Okay.
Ndani ya vita hivyo ndio Mtume akapata ushauri kutoka kwa Muirani anaitwa Salman Al-Farisi. Akasema kwa hali hii askari 10,000 sisi tuko wachache, tuchimbeni handaki kuzunguka mji mzima.
Okay.
Ndio ikabidi sasa wale mabwana wachimbe handaki kuzunguka mji wa Madina. Wakafanikiwa ndani ya vita hivi, vita vya handaki, kuwazuia lile jeshi la askari 10,000 ambalo lilikuwa ni wavamizi. Na ndio maana Mtume akasema, akawasifu sana Wairani baada ya tukio hili. Akasema hawa Wairani hata kama ukweli ungekuwa katika sayari inaitwa Thuraya wangeupata.
Okay.
Baada ya ushauri wa huyu Muirani katika vita vya Al-Ahzabi. Ukisoma katika hiyo sura, hebu nisomee utabaruku kidogo katika Qur'ani sura 33 aya ya 10. Mungu akitaja tukio hili ambalo Waislamu walikuwa wamezingirwa na hali ilikuwa si hali, hali ilikuwa ngumu sana kwa Mtume Muhammad na maswahaba baada ya vita hivi. Sasa hapa nataka kuonyesha nini? Nataka kuonyesha kwamba Wairani si watu wa kawaida. Ni watu ambao wamebobea sana katika mambo ya siasa.
Okay.
Na ndio maana hata ukifuatilia kwa makini utaona hata viongozi wao wakizungumza hawazungumzi kwa kubahatisha, wanazungumza vitu ambavyo wao wenyewe wanazungumza vitu ambavyo wanajua kweli huyu mwamba anazungumza.
Okay. Okay.
Hivi ndivyo ilivyo, na hizo ndizo habari. Kwa hiyo kimsingi katika hiyo aya ya sijui unaweza kuisoma hapo.
Ngoja niisome hapa.
Uisome hiyo aya ili 33:10, aya ya 10.
Ni ngapi? Qurani ngapi? Qurani 33:10.
Sura Al-Ahzab. Wakati Qur'ani inataja tukio hilo kubwa kabisa la kuzingirwa kwa mji wa Madina.
Sawa, sura ya 10 anasema walipokujieni kutoka juu yenu na kutoka chini yenu, na macho yalipokodoka na nyoyo zikapanda kooni, nanyi mkamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali.
Naam. Naam. Kwa hiyo Waislamu walizingirwa, hali ikawa ngumu mpaka watu walitamani roho zilifika katika koo, watu kwa uoga, mpaka wanafiki wakawa wanamdhania Mungu vibaya, kweli Mungu atatunusuru kweli kwa mzingiro huu ambao ulikuwa si wa kawaida. Hiyo ilikuwa ni NATO ya Waarabu.
Okay.
Lakini baada ya tukio hilo hao walisambaratika, kila mtu kivyake vyake, muungano wa kudumu. Kwa hiyo hii ni tangia wakati wa mtume wa Arabu, muungano uliwashinda tangia hapa.
Okay.
Waarabu hawaungani.
Okay.
Na ndio sababu ambao unaona Waisraeli na wazungu wanafanikiwa sana, kwa sababu sisi Waislamu ni watu ambao tumekuwa hatuna umoja, tumekuwa hatushirikiani sana kama wanavyoshirikiana wazungu. Wazungu wana umoja kweli kweli, wanashirikiana. Na ukigusa nchi moja wanashirikiana kwa pamoja, tofauti na nchi zingine zote duniani unazijua wewe.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Wakati huo nimekuwa nikiangalia, je, hizi vita zinavyokuwa zinafanyika zinakuwa na mlengo hasa wa kidini au ikoje? Kwa sababu nikiangalia hayo mataifa kama Marekani bado naona ni ngome ile ile ya Mrumi.
Ya Warumi ambayo inakuja kushambulia upande wa huku, yani Israeli naye ni kama inatumika na wale wale Warumi kuja kushambulia huku Mashariki ya Kati. Inawezekana ni mambo ya kudhoofishana kidini au ni kawaida siasa tu za dunia na uchumi?
Kwanza hapa ni wajanja wawili. Unajua Mwisraeli ni mjanja na mzungu ambaye ni Mkristo pia, kila mmoja ana mipango yake.
Ndio.
Wazungu kama wazungu wengi ni Wakristo.
Ndio.
Lakini Mwisraeli alivyowazidi kete wazungu ni kwamba akawatengenezea uzayuni.
Okay.
Ambao ni uzayuni ni fikra ya Kiyahudi ambayo hii inawaaminisha watu kwamba Israeli ndio taifa teule, Israeli taifa kubwa, Israeli ndio watakatifu, na baadhi ya watu umeona wameingia katika mkenge huo wanaamini.
Sawa sawa.
Sasa kwa jambo hilo sasa Muisraeli anatumia nguvu tu ya Wakristo tu ili afikie lengo.
Okay.
Lakini nyuma kuna agenda ya kidini kwamba mimi nishadhulumiwa muda mrefu.
Okay.
Na lengo la Mwisraeli ni kulipiza kisasi.
Sawa sawa.
Wazungu walichomtendea kuanzia wakati wa Roman Empire, kuanzia Ulaya wanapigwa mpaka vita pili vya dunia. Mwisraeli anatafuta nguvu, lakini atafikiaje kwenye malengo? Anawatumia wazungu wale wale ili afikie malengo yake. Lakini wazungu nao hawako kwenye dini sana, ila tutasema ni dini kwa sababu wazungu wana kitu kinaitwa utamaduni wa magharibi.
Ndio.
Mzungu hasa kwenye malengo yake hasimami kwenye dini. Mzungu yuko kwenye utamaduni wa magharibi ambao hata sio Ukristo, ni upagani. Ndio hiyo tunaita demokrasia, tunaita uzungu wao. Wazungu hasa hawafati dini hasa kindakindaki. Lakini ndani ya mambo haya watu ambao wana malengo ni wao wa Roman Catholic.
Okay.
Na kama utakuwa makini utaona hata Trump alimshawishi Mwingereza ajitoe kwenye Umoja wa Ulaya.
Okay.
Kwa sababu Mwingereza si Mkatoliki.
Okay.
Na kule kwenye Umoja wa Ulaya wanaodominate pale ni Wakatoliki. Kwa hiyo Mwingereza akajitoa, yeye ni Mwanglikana, akajitoa pale. Kwa nini? Kwa sababu kanisa Katoliki nalo linajipanga kupitia Umoja wa Ulaya, baadaye waje waunde nguvu yao ya kutawala tena duniani kwa kutumia European Union. Sana Marekani analijua hilo, ndio maana akamwambia Israeli jitoe. Na ukiangalia hata vita vinavyokwenda kama Marekani sasa anaanza kuidhoofisha Ulaya. Tena anawatukana kabisa matusi makubwa, ni kama anaanza kuwadhoofisha, ni kama vile hata NATO anaanza kuikimbia NATO.
Ndio.
Ndio maana Mjerumani anatoa rai sasa waongeze ukubwa wa majeshi na waunde silaha za nyuklia za pamoja ili kwa sababu wanategemea ulinzi wa Marekani tena. Marekani haaminiki.
Okay.
Kwa hiyo kuna vita vya ndani kwa ndani. Kuna watu wanataka wapitie dini kama Wakatoliki, lakini kuna watu ambao ni wa secular, wenyewe wanataka wapambane kama secular kwa ajili ya mambo ya kiuchumi na maslahi ya dunia.
kwa ajili ya mambo ya kiuchumi,
Lakini kuna mambo ya Mashariki ya Kati pia kuna Uislamu, hasa wa Irani huko kidini zaidi.
Okay.
Lengo la Irani hasa siri ya Muirani ni kusimamisha Uislamu tena. Uislamu ukhalifa urudi pale.
Okay.
Ila hasemi moja kwa moja. Lakini lengo la Muirani ni kurejesha ukhalifa duniani chini ya Imam Mahdi, ndio lengo la Irani. Wanasema ndio maana wanaandaa mazingira ili akija Imam Mahdi akute tayari washaandaa majeshi. Yale majeshi yote ya Quds Force na majeshi ya Mahdi Wairani washayaandaa tayari, kwamba akija huyo imamu aliyeahidiwa aje kukuta tayari maandalizi yashaandaliwa.
Okay.
Myahudi nani hivyo hivyo anaandaa mazingira, akija huyo Masihi aliyekusudiwa akuta tayari kuna Israeli ishakuwa kubwa. Ndio hiyo Greater Israel.
Okay.
Kwa hiyo hao watu wawili ndio wanapambana sasa, ukiangalia Muislamu na Myahudi. Muislamu anapambana dola la Kiislamu irudi, Myahudi anapambana Israeli sasa iwe superpower duniani, itawale dunia nzima. Mzungu naye anataka atawale vile vile kisiasa na kitamaduni ulimwengu. Kwa hiyo kila mtu ana mrengo wake hapa. Ila tukisema dini kwa maana mfumo wa maisha, hata utamaduni wa magharibi ni dini vile vile.
Okay.
Lakini sio dini kama hizo tunazijua sisi. Na ndio maana kama umefuatilia kwa makini hata zile kashfa za yule nani yule Epstein.
Epstein.
Kumbe kuna siri kubwa sana imetoka katika zile nyaraka, baadhi ya nyaraka, kwamba kuna baadhi ya viongozi wanamwabudu Mungu Baali.
Sawa sawa,
Sio umefuatilia vizuri. Kwa hiyo kuna viongozi wengi walioko Amerika, kuna viongozi wengi walioko huko Mashariki ya Kati, kumbe wana Mungu wao anaitwa Baali.
Sasa wanakula watoto.
Wanakula watoto, wanafanya makafara. Kama umefuatilia, walizungumza mpaka ile issue ya kupelekwa kitambaa cha Al-Kaaba.
Ndio.
Wakapelekewa kule, wakanunua kwa pesa nyingi yule Myahudi yule. Sasa jiulize, kitambaa cha Al-Kaaba kuna agenda gani pale? Ina maana kuna mambo mengi wanafanya katika imani zao za makafara, wanaamini wakipata kile kitambaa wanaweza wakafanikiwa kwenye masuala fulani fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii dunia ina siri nyingi sana ambazo sisi Hatuzielewi. Watu watandale kwa Buza, Mwembe Yanga hatujui, lakini ulimwengu ulivyokaa una mambo mengi ya siri. Na mikakati mingi ambayo ulimwengu unapanga, sisi watu wa kawaida hatuwezi kuyafahamu. Kwa hiyo vita ipo. Waislamu wana malengo yao, Myahudi ana malengo yake, na wazungu pia wana malengo yao.
Okay. Tukiangalia labda kwa silaha hizi vita zinaweza zikaja labda kuhamia kibaiolojia au bado tutegemee hizi za nuclear za nini? Kwa sababu baadaye kuna kipindi tu hapa katikati 2019 2020 tulikuja kuona ugonjwa wa corona, lakini watu wanasema bado ile ilikuwa ni vita lakini ya kibaiolojia. Tutegemee hivyo au tutegemee vile vile hizi silaha za moto zenyewe za kweli zikatumika?
Katika vita silaha zote zinatumika. Na wanasema hata kule Ukraine Marekani alikuwa na zaidi ya maabara 200 za virus. Na hicho ni moja ya sababu zingine ambazo Mrusi ilitakiwa avamie pale. Na hizo maabara hajaziweka Marekani, alikuwa ameweka Ukraine na baadhi ya mataifa mengine. Hata Kenya na maabara nyingi sana kaweka majaribio yake. Wakenya ni watu hatari sana, wale ni watu ambao wanatumika sana na wazungu. Sijui umeelewa vizuri, ni vibaraka sawa Kenya. Sio wananchi, maana wanaelewa vizuri. Kuna hizi serikali zetu zinatumika. Na sio Kenya tu, serikali za Kiafrika zote zinatumika. Kwa hiyo vita vya biolojia pia ni sehemu ya mipango yao, mikakati ya baadaye. Wakiona wanashindwa, ile corona si masiara, ile corona ni mipango yao hiyo hiyo tu. Kwa hiyo hilo linaweza katokea, na swala la nyuklia ni gumu kidogo kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, lakini tujiandae kisaikolojia kwamba mtu akiona sana nashindwa atatumia tu chochote alichokuwa nacho ili mradi aweze kupata ushindi, ataharibu. Kwa hiyo kimsingi tuseme ni hivyo, na watu wanaweza wakafanya kila linalowezekana ili kutimiza malengo ili mradi ushinde.
Sawa sawa. Sawa basi, nafikiri ni kwa leo machache haya yanatosha. Labda kama tunaweza tu kuaga watazamaji wetu.
Naam, labda niwaage niseme tu kwamba mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Tutaendelea na harakati hizi, lakini niendelee kuwasisitiza hasa Waislamu. Waislamu niwaombe kwamba tuna harakati za madarasa na tunahitaji tiles vyumba vitatu na darasa moja ni 300,000 tiles na zaidi mpaka 400,000 pamoja na ufundi, na vile tuna madirisha yanatakiwa, tuna mambo chungu mzima. Kwa hiyo nilikuwa naomba inshallah tujitahidi kama Mungu anaposema mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathalil habba, wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na mbegu iliyopandwa, habbatati saba sanabila, mbegu ikazaa masuke saba, fi kulli sumbulati mi'atu haba, na kila suke moja likazaa 100. Kwa hiyo utakapofanya harakati hii bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipa katika harakati hizo. Kwa hiyo kwa haya machache niseme na niseme tuendelee kusupport, na nitatoa namba ya simu hii ni 0714 829191, 0714 829191. Na la mwisho tuendelee kusubscribe katika chaneli hii ya Simulizi ili tuendelee kupata habari motomoto kutoka katika chaneli hii adhimu kabisa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe, tumo katika mwezi wa Ramadhani tunakaribia, Mwenyezi Mungu atufikishe salama huko na tuendelee na maandalizi, na hapa tuna maandalizi ya Ramadhani. Tuwaombe ndugu zangu tuweze kushirikiana kwa pamoja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.